Inawezekana haikutarajiwa kama inavyotokea, lakini Mali inatarajia kuzalisha dola bilioni 1.2 katika mapato ya madini kufikia Machi 31, 2025 kufuatia mageuzi ya kina kwenye sekta yake ya madini. Marekebisho ya mwaka 2023 ya kanuni za uchimbaji madini ambayo yaliinua umiliki wa serikali katika ubia wa uchimbaji madini hadi asilimia 35 yamerejesha mienendo ya kifedha ya sekta hiyo. Serikali pia iligundua upungufu mkubwa wa mapato kati ya dola bilioni 300 na bilioni 600 za CFA na kusababisha juhudi za kurejesha ushuru ambao haujalipwa. Matokeo yake, Mali imepata dola milioni 160 za makazi kutoka kwa makampuni ikiwa ni pamoja na Resolute Mining. Hata hivyo, changamoto zimesalia kwani Barrick Gold inazozana dola milioni 512 katika madai ikitaja kutoelewana kuhusu tathmini ya kodi na majukumu mengine. Licha ya hayo, sera mpya za Mali zinalenga kuongeza mchango wa sekta hiyo katika uchumi wa taifa na kuimarisha usimamizi wa fedha. Huku uchimbaji madini ukiwa nguzo muhimu ya uchumi wa Mali, maendeleo haya yanatarajiwa kuwa na athari kubwa katika utulivu wa kifedha wa taifa na utawala bora wa rasilimali. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media wa Express.